Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza mapambo kwa kutumia stencil. Tutaona hapa stencil zipo za michoro mingi, za maua mengi, pia zipo za maandishi, kuna za congratulations, kuna anniversary, happy birthday, zipo nyingi. Basi tutaona mfano wa kutumia hii moja hapa ya maua madogo madogo. Hii ndio inaitwa stencil, na tunaipambia kwa keki ya buttercream, ya fondant, zote zinafanya kazi. Na hivi ndio tunaiweka kwenye keki. Ili upate support ya kushika, basi utatumia kijiti ambao ni toothpick, kama utatumia zile za mshikaki, basi unaizungushia hivyo keki yako ambapo unataka ipate hayo maua. Kuweka vijiti inasaidia sana kwa sababu inakupa balance, lakini pia kama unaweza ukatumia mtu akakushikia, lakini binadamu anaweza akatingishika mkono kuharibia. Kwa hiyo ni vyema tukatumia vijiti hivi. Basi hapa unatumia buttercream yako ambayo unapenda kufanyia maua yako yatokeze kwenye keki. Unapaka isiwe nzito sana, isiwe laini sana. Lakini kadri unavyozidi kwenda unafahamu, ukiwa unafanya laini inapendeza zaidi kwa sababu itatoa mng'ao mkali. Lakini pia athari yake kuweka laini, ikiingia kwenye maua alafu ikatapakaa, haiwi nzuri. Hii unapomaliza hapo hapo tu tayari inakuwa imeshatokeza maua yako, imeshapendeza. Basi keki yetu tunataka tuifunike yote mpaka huku mwisho. Sasa cha kufanya hapa, unasubiri ikauke. Ikisha kauka haina shida kabisa, utashika na utawekea nyingine juu yake, wala haina tatizo. Basi hapa kama unavyoiona imeshakauka, inakauka chap sana. Ukitengeneza buttercream vizuri, basi itakauka haraka sana. Basi hapa tunawekea sasa tulipoishia ili tuweze kumalizia yote. Unawekea humo, hakikisha umekandamiza. Unaona maua yale ya nyuma yanaonekana, na hapa sisi ndo tunapoishia maua yetu yale ya mwanzo. Kama nilivyokuambia, ikiwa imekauka haina shida, hata ukiipandia juu hivyo haina tatizo tu, inakuwa poa. Basi kama unavyoiona imeshakuwa na maua yetu ambayo ndo stencil designs ambazo ndo tumetengeneza leo. Basi tunaendelea na keki nyingine zilizobakia, tunazimalizia zote. Hii kidogo nimeweka ikiwa laini laini kuacha ile ya kwanza, yenyewe inakuwa rahisi kuzungushia hivyo, lakini unatakiwa unakuwa sharp pia. Hakikisha haipenyi ikachafua keki yote, ipite tu kule kwenye maua yake. Wow, tayari. Basi kama tulivyofanya awali, tunasubiri ikauke kidogo. Imeshakauka kwa muda kiasi tu. Basi hapa tunaendelea kuifanyia kazi. Tumemaliza, tunaifunga na ribbon. Nimechagua ribbon inayoendana na bodi, kwa hiyo inaenda hivyo. Uwekaji wa ribbon pia hapa ni somo lingine pia, kwa hiyo hapo unakuwa umepata masomo kama matatu hivi. Sasa ribbon yako unaifuatisha kwenye keki kama hivi unavyoona, alafu unaibandika na buttercream ili iweze kunasa vizuri.
Basi unahakikisha kishawekwa hivyo, unaiseti vizuri, inaendana na keki yako moja kwa moja. Basi hapa tunamalizia na hizi zingine zilizobaki. Unaanza kabisa kuweka buttercream na kuwa nafanya kazi ya gundi. Unazungushia, unaona unaishusha chini kuziba ule mstari wa keki wa chini kabisa, ili kupata keki yako ikiwa smart na ribbon yako imeshika vizuri. Buttercream inashika vizuri sana na haiwezi kubanduka mpaka uitoe, na utokaji wake pia ni mrahisi. Kwa hiyo watu wakiwa wanakata keki wasipate mtihani kutoa hiyo ribbon. Unaweza ukaweka gundi kali ambayo ikasababisha kushindikana kutoa hiyo, ikaanza watu kukatia keki ndani kwa ndani. Lakini kwa buttercream ukigusa tu inaachia. Basi kama unavyoona unaenda imekaa fresh. Basi hapa tunamalizia, tunaweka maua rose. Video ya maua rose ipo jinsi ya kuyatengeneza, kwa hiyo hivyo kama hujawahi kuyaona basi angalia video yetu utaiona hii simple roses. Basi hapa tunaweka, hii ni wedding cake, ni simple wedding cakes kwa sababu sio lazima bajeti ya mteja pia unaiangalia, unamtengenezea kile kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake lakini ni kizuri. Basi hapo tumemalizia, tutawekea zote za pembeni, zile za pembeni zina tofauti, hii ni inchi 6, zile inchi 7. Basi tunamalizia keki kama hivyo, imeshatoka, imekuwa smart, ni kuweka kwenye stand tu tayari kuingia ukumbini. Basi usisahau kulike video yetu, pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe, ni muhimu sana kupata video zingine mbalimbali kila wiki tunapopost. Asanteni sana, na comment yako hapo chini ni muhimu pia. Karibuni sana Mziwanda Bakers, napenda niwatakie siku njema.